Mwenyeji wenu ni mimi hapa, naitwa Emmanuel David Shilatu, mtoto wa mkulima. Mimi nilizaliwa tarehe kama ya leo mwaka 74. Mimi nyumbani ni Geita, nyumbani ni Geita, na mama yangu anaitwa Esther, alafu baba aliitwa Daudi Shilatu. Na nilianza shule nikamaliza la saba 89, 1989, sikuchaguliwa kwenda sekondari, nikaambiwa nimefeli, ingawa darasani nilikuwa nakuwa wa kwanza wa kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo naomba basi tusikilizane, tusikilizane tule tukiwa tunasikilizana. Ninataka niseme kidogo maisha yangu ili inawezekana kuna pointi moja au jambo moja likakusaidia, si ndio? Yes. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu kule. Mimi kazi yangu ya kwanza, mimi napenda kutafuta pesa, sawa. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kuchoma mkaa. Najua sana kutengeneza mkaa, na nikiwa la tano na la sita na la saba kwa kweli nilimaliza mapori, nilifyeka mapori mengi sana kwa sababu ya hiyo shughuli, na ilikuwa inaniingizia pesa. Mimi darasa la sita, saba nilianza kujinunulia viatu, nguo, nikaanza kupendeza. Baada ya hapo nikaamua niende nikatafute fursa mjini. Kwa hiyo nikatoka kijijini, kwenye kijiji chetu, nikaenda Morogoro. Kulikuwa na kaka yangu na mjomba. Nilipofika Morogoro nilikuwa nimeshawaza kwamba mimi natamani nifike ile elimu ya juu kabisa. Kwa hiyo lakini pia nilikuwa natamani ufundi. Sasa nikasema nikienda ufundi sitafika chuo kikuu. Kwa hiyo nilipofika Morogoro, kaka yangu akaniuliza, unataka kusoma? Ndiyo. Nikutafutie chuo cha ufundi ama nikutafutie sekondari? Basi akanitafutia sekondari. Mimi nilianza elimu ya watu wazima pale Morogoro. Kwa tunasomea shule inaitwa Mwere, Mwere Primary School. Kwa hiyo nikajiandikisha elimu ya watu wazima, tukawa tunafundishwa na walimu wa Morogoro Sekondari. Jioni saa 8 ndo tunaingia darasani au saa 9, 9:10 pale tunasoma. Kwa hiyo nikasoma sasa nikafanya mwaka mmoja nikafanya QT, qualifying test. Baada ya hapo serikali ikatangaza utaratibu mzuri sana kwamba mtu akifanya ule mtihani wa QT akifaulu anaenda shule ya serikali anayotaka au shule nyingine. Kwa hiyo mimi nilifaulu, kakaangu akaniuliza niende shule gani, tukakubaliana nikaenda shule ya private ya Geita Sekondari, ndipo nilipomalizia 1995 wakati Mkapa ndo anaingia madarakani. Nikafaulu vizuri, namshukuru Mungu, nilifaulu vizuri nikapata division 1, nikaenda Milambo High School Tabora. Ni miaka 2 kombi ya EGM, Economics, Geography and Mathematics. 96 mwezi wa saba mpaka 98 mwezi wa tano kamaliza kwa neema ya Mungu, nikapata tena division 1 ya pointi 9. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kuomba maombi, nikakataliwa kwa sababu nilikuwa nimefanya divinity. Wanasema sisi divinity hatuitambui. Nitoe tangazo, wale wanaoenda mbali njia ya Sojema watakwenda na gari, watakwenda na walimu wetu wa Lucky Star pamoja na Joshua, Leticia na Shadia. Sawa? Alafu njia ya Mwalimu Selina Unga Limited hivi.
Wanaoenda hiyo njia wajiandae. Nitaongea kifupi ili kama mko tayari usiwacheleweshe sana. Tuko sawa? Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakanikataa, nikaenda Mzumbe, nikapokelewa kama mfalme. Nikapokelewa vizuri sana na nikapewa fedha ya serikali. Nikawa nalipwa, tukawa tunalipwa. Wakati huo haikuwa mkopo. Kwa hiyo nikasoma pale uhasibu, nikamaliza 2002, 99 mwezi wa 10 mpaka 2002 mwezi wa 6 ndio tukamaliza. Na Mkapa alikuwa ndo mgeni rasmi kwenye Rais Benjamin Mkapa kwenye mahafali yetu. Tulianza, tuliomba advanced diploma ikiwa IDM, tukamaliza ikiwa Mzumbe University, tukapata degree. Sisi darasa langu ndo la kwanza kupewa degree. Kwa hiyo hiyo ni neema na baraka kubwa sana. Nilikuwa najiuliza, kwa hiyo nikimaliza hapa advanced diploma nitaenda kutafuta degree tena? Ikawa inaniumiza sana. Mungu akajibu maombi yangu. Tumemaliza tukapewa degree, tukaingia sokoni. Mimi nilichagua kufanya kazi ya kujitolea. Lakini nilipomaliza form 6 nilifanya kazi kwenye kampuni ya matumbaku kule Tabora kwa miezi kadhaa. Wakati nikiwa kule nikakutana na mtu ambaye mzazi wake ni polisi. Akanipeleka kwao kama watu tumefahamiana. Nilipofika kwa yule mzazi wake akaniambia, unataka nikuingize polisi? Nikakubali kwa sababu nawaza kwamba labda kazi ni ngumu sana na nini. Ndio nimemaliza form 6. Akanifanyia taratibu zote kwamba niingie polisi. Sijui ilitokea kitu gani, nilishasahau lakini sikwenda polisi. Na mojawapo ya sababu pia nilikuwa nachukia sana kazi ya kuvaa uniform maisha yako yote. Kwa hiyo yani nilikosa, lakini pia nilifurahi, nilishukuru. Yani kuvaa uniform muda wote maisha yako yote nilikuwa nachukia sana. Kwa hiyo polisi sikuweza kwenda kipindi hicho kwa mwaka 98 kwa namna fulani, nafikiri kwa mpango wa Mungu. Nikaenda nikajitolea. Kuna huduma inaitwa TAFES Tanzania, kirefu chake ni Tanzania Fellowship of Evangelical Students. Hawa watu walikuwa wanatulea kiroho kule chuo kikuu. Nilikuwa kwenye hiyo fellowship, na kama na watoto wataenda chuo kikuu waelekeze wakajiunge na hizo fellowship za TAFES. Ni nzuri sana. Mwaka 2000 nilienda Kenya kwenye mkutano wa ulikuwa mkutano wa Injili au unakusanya wanafunzi wa vyuo vikuu Afrika nzima. Unaona, lakini unakuwa organized na Focus Kenya. Focus ndo kwa Kenya inaitwa Focus, kwa Tanzania inaitwa TAFES, Uganda inaitwa Focus, Zambia inaitwa ZAFES, Nigeria inaitwa Focus, no, inaitwa NIFES. Yani it's a global network. Ni ministry kubwa sana, iko dunia nzima. Sawa eh? Kwa hiyo faida za ile fellowship mpaka leo hivi ninavyoongea, niliweza kwenda hiyo mkutano wa mkubwa kabisa wa neno la Mungu kule Nairobi, ulikuwa Kenyatta University. Mwaka uliofuata 2001 nikaenda tena tukafanyia Jomo Kenyatta University of Agriculture. Mwaka mwingine tena nilienda nikiwa nimeshamaliza masomo Kabarak University iko Nakuru. Kwa hiyo hii huduma ni nzuri sana, na tuko hapa TAFES. Mimi bado ni memba kwa hiyo huduma na ni makamu mwenyekiti wa mkoa wa Arusha kwa wale ambao wanaendelea kujiunganisha na hiyo huduma, kutumika na kuwahudumia wanafunzi. Kwa hiyo nilivyomaliza nikachagua kujitolea mwaka mmoja na huduma ya TAFES, wakati training jinsi ya kuhubiri, jinsi ya kuzungumza na watu, kusoma maandiko na vitu vingi.
Nikatumwa Arusha, nikapokelewa. Mchungaji Ngowi ndio alionipokea mimi na Dr. Shao na wengine. Kuna wazee ambao bado wapo wanaendelea na hii huduma. Basi nikaanza kulipwa sasa, anaita support, na nagharamiwa nauli zangu zote. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi vyuo vikuu vyote vilivyopo Arusha na vyuo vikuu vyote na vya kati vilivyoko Moshi, na vihudumia kwenye fellowship kwa neno la Mungu. Okay. Kule chuo kimoja kinaitwa Mweka College of African Wildlife Management. Kule nilikutana na dada mmoja alikuwa mwenyekiti wa fellowship anaitwa Olivia, alikuwa anatokea Uganda. Sawa? Si mmenisikia hiyo? Sasa siku ya graduation Olivia aliniita. Kaniuliza, upo Arusha? Ndio. Karibu kwenye graduation yangu kule Moshi, Kibosho. Basi nikaenda kwenye ile graduation nikakuta Olivia amekuja na watu kama wanane hivi. Wamekuja kwenye graduation yake. Mmoja wapo ni Gloria, mama wa nyumba hii. Sawa? Mama wa watoto wangu. Kwa hiyo tulikutania Moshi. Ile ni baraka ya kumtumikia Mungu. Mimi mke nililetewa huku huku, sikuhangaika sana. Kwa hiyo katika maisha yangu mimi napenda kumtumikia Mungu na nimepata faida nyingi sana. Sawa? Hata hii shule King David hapa tulipo jamani, mimi ni matunda ya kumtumikia Mungu. Hii nyumba tuliyopo hii, mimi ni matunda ya kumtumikia Mungu. Sina pesa za kujenga hii nyumba kwa namna, kwa kazi ninayoifanya. Kabisa, nakwambia kweli. Mimi mwenyewe nashangaa. Ilikuwa nijenge ghorofa moja, lakini baadaye tukaongea na mke wangu na mimi nikasema, kwa tunajenga nyumba ya muda mrefu, kwani tusijitutumue tu, tumwamini Mungu tuongezee. Basi tukaongezea na leo tuko hapa. Kwa kweli ni mkono wa Mungu. Sawa? Ayubu sura ya 12 mstari wa 9 inasema, je, hawa wote si mashahidi ya kwamba ni mkono wa Mungu uliotenda haya? Kwa hiyo ni mkono wa Mungu uliotenda haya hapa tulipofika. Tunaelewana? Yes. Kitu kimoja pia nataka niseme, mimi mama yangu aliponizaa alikutana na changamoto kubwa sana wakati mimi nikiwa tumboni. Alianza kuumwa sana, na nilipozaliwa pia akapata kichaa, kalazwa Bugando, wodi namba 1 ni wodi ya vichaa. Na mimi nilikuwa nakaa na manesi, nikisikia njaa wananipeleka kwa mama na ninyonyesha, wananinyang'anya. Huo ugonjwa uliendelea kumsumbua. 2015 mimi nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, mama amechoka na mateso, mponye. Mungu mzuri sana, akamponya mama yangu. Mama amefariki 2020 wakati Joshua akiwa la 7, lakini alikufa na magonjwa mengine na uzee, amekufa na miaka 98, umri wa miaka 98. Na nampenda mama yangu na alikuwa rafiki yangu sana pia. Very good friend. Katika watoto wake wote 7, yani mimi kwa kweli alinipenda sana sana sana. Kwa hiyo kuanzia nikiwa shule ya msingi mimi nilitamani kuwa mwalimu. Yani nilipomaliza chuo kikuu nikawa nawaza kuwa mwalimu au mhubiri. Na nilikuwa naona kama zinafanana. Baadaye wazo la shule likawa na nguvu sana. Tukaanza hapa. Hata pesa za kuanza hapa ilikuwa ngumu sana. Kiwanja chenyewe aliyeniuzia anaitwa Luka, alikuwa jirani hapa kwenye miti mingi pale. Yeye ndo ameuza viwanja vyote. Wakati najenga nyumba yangu ya kwanza, siku nakuja site tulikutana, akaniuliza, hivi unafanya kazi gani? Mimi nikamwambia mimi ni mwalimu na nataka kujenga shule.
Sina hata pesa, yaani sina, lakini nikaanza kujitambulisha, mimi nataka kujenga shule. Baada ya miezi 2 akaniambia kuna kiwanja hapa kimeuzwa na kuna watu wamenifuata wanataka kinunue, nadhani wale ni mashehe wanataka wajenge msikiti. Akasema chukua hiki kiwanja. Tulipambana sana, Mungu akatusaidia na hatimaye shule ikaanza 2010. Tulianza na watoto watano. 2011 wakaongezeka wakafika 50, 60. Basi tunaenda tunaongezeka kidogo kidogo, kwa sababu Mungu ile Isaya 60 mstari wa mwisho unasema, mdogo atakuwa elfu, mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo kwa wakati wake. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na kukua zaidi. Walimu na wafanyakazi wa King David, mimi naamini tutakuwa na kukua na kuongezeka.
Amen.
Yes, tutafungua na shule nyingine labda sehemu nyingine.
Amen.
Wengine mtaenda sasa kule mkasimamie.
Amen.
Yes, kwa sababu sisi ni familia. Na napenda tuishi kama familia. Tupendane, tushirikiane, tuache ukorofi, tuache malalamiko, manunguniko, kulaumu, tufanye kazi. Mungu anatupenda sana King David. Sawa? Yes. Kuna wakati niliwaambia watu msilalamike sana. Sawa? Fanyeni kazi watoto waongezeke. Na mimi nimemuona Mungu hapa King David. Walimu wa King David hawauguaji. Kwa hiyo unakuta mtu anasema huu mshahara huu kweli utanitosha na matibabu. Sisi kwa kweli Mungu ametusaidia. Tunasimama na Isaya 33:24. Inasema wala hapata kuwepo mtu hata mmoja anayeishi King David atakayesema leo mimi ni mgonjwa. Umeona? So tunamwamini Mungu. Ni washukuru sana, hiyo ni historia yangu na Madam Gloria naye ana historia yake, lakini hatimaye hapa tulipo ni Mungu tu. Sawa? Ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo majirani zetu karibuni sana, na naomba mtuamini, naomba mtutangaze, alafu tuna malengo kwamba tuandae viongozi. Sisi tunaandaa viongozi wa taifa hili kwenye maeneo mbalimbali, madaktari, manesi, askari, mapolisi, nini, kila eneo, wafanyabiashara, lakini wale wakubwa, wale viongozi.